Asiyeamini Mungu huongozwa na hisia, nayo hisia hushawishiwa na vitu vinavyoonekana. Hey. Asiyeamini Mungu huongozwa na hisia, nayo hisia hushawishiwa na vitu vinavyoonekana. Aha. Goliati angejua kuwa Daudi yuko na Mungu ndani yake, Goliati hangepigana na Daudi. Goliati alishawishiwa na muonekano wa Daudi kwa sababu hakuwa anajua Mungu anayemtumikia. Daudi hakuweza kushawishiwa na muonekano wa Goliati kwa sababu imani ya Daudi haikuweza kushawishiwa na vitu vinavyoonekana, kwa sababu haikutokana na mambo ya ulimwengu. Kwa hivyo imani ya Daudi ilitokana na neno la Mungu, ndiyo haikuweza kushawishiwa na vitu vinavyoonekana. Kwa hivyo anayeamini Mungu hajipiganii yeye mwenyewe, bali Mungu aliyemwamini huyo ndiye ambaye humpigania. Daudi alitumia silaha ya ushuhuda kushinda hali ambayo alikuwa anapitia. Kwa muonekano huu, Goliati alijua kwamba tayari ameshamuua Daudi. Kwa muonekano wa kimwili, Goliati alijua kwamba hapa leo hakuna vita, kwa sababu Daudi alikuwa mtoto mdogo, alikuwa kijana mdogo. Daudi hakuwa ametegemea uelewaji wake yeye mwenyewe. Daudi alitumia ushuhuda kushinda hali ambayo alikuwa amepitia. Daudi alimwambia Sauli, Mungu yule ambaye aliniokoa kutoka kwa makucha ya simba na ya dubi, huyo ndiye ambaye ataniokoa kutokana na huyo Mfilisti. Hii ilionyesha kwamba Daudi hakuwa amejitegemea yeye mwenyewe. Daudi alikuwa ametegemea yule Mungu ambaye alimuokoa kutokana kwa yale makucha ya simba na ya dubi. Lakini Goliati alikuwa ametegemea nguvu zake yeye mwenyewe. Angalia Sauli akamvalisha mavazi Daudi. Daudi akasikiza, akamwambia Sauli, sijavizoea vita hivi. Vita hivi sijavizoea. Daudi akavua yale mavazi aliyokuwa amevikwa na Sauli akaenda. Kwa hivyo yule ambaye ametegemea Mungu, kile ambacho kinaonekana akiwezi shawishi imani yake. Daudi angekuwa hana Mungu ndani yake, muonekano wa Goliati ungeweza kumshawishi, kwa sababu Goliati alikuwa ni mtu wa vita, alikuwa ni mtu ambaye anajiweza vizuri. Lakini hivyo hivyo Daudi alipata kumuua Goliati kwa sababu ya Mungu aliyekuwa ndani yake. Kwa hivyo aliyetegemea Mungu hajipiganii yeye mwenyewe. Una ushuhuda gani ambao Mungu amekufanyia? Una ushuhuda gani ambao Mungu amekufanyia mpaka uweze kukiri wakati ambapo unapitia changamoto? Wakristo wa leo hawana ushuhuda. Hawana ushuhuda kwa sababu wanaabudu Mungu wasiyemjua. Daudi angekuwa anamjua Mungu kimwili, Daudi angeuliwa mapema sana.
Daudi ingekuwa uhusiano wake na Mungu haujatokana na neno, Daudi angeuliwa na Goliathi. Lakini Daudi alikuwa anajua Mungu ambaye anamtumikia. Hivyo hivyo, licha ya kuwa Goliathi alikuwa mtu aliyevimba vizuri, muonekano wa Goliathi haukuweza shawishi imani ya Daudi. Daudi alibaki pale, Mungu ambaye ninamtumikia huyo ndiye atakayeniokoa. Mungu aliyeniokoa kutoka makucha ya simba na ya dubi, huyo ndiye ambaye ataniokoa kutokana na huyu Mfilisti. Kwa hivyo Mkristo hajipiganii yeye mwenyewe. Una ushuhuda gani? Una ushuhuda gani? Hauna hata ushuhuda. Miaka 20 sasa, miaka 10 sasa, hauna ushuhuda. Hata ukiulizwa Mungu alikufanyia nini, hauna ushuhuda wa kiroho. Wakristo wa siku hizi hawana ushuhuda wa kiroho. Wakristo wa siku hizi wana ushuhuda wa kimwili, hawana ushuhuda wa kiroho. Ushuhuda wa kimwili hauwezi kuutumia kushinda changamoto ya kiroho. Ushuhuda wa kiroho ndio unaoweza kuutumia ukashinda changamoto ambayo unaipitia wakati huo. Daudi alikuwa na ushuhuda, hakuongea mengi. Mungu aliyeniokoa kutoka kwa makucha ya simba na ya dubi, huyo huyo ndiye atakayeniokoa, na akaachia hapo. Lakini kwa sababu Goliathi imani yake imetokana na vitu ambavyo havihusiani na Mungu, imani ya Goliathi ilimdanganya. Yeye aliamini kwamba hapa leo hakuna vita, kwa sababu Daudi alikuwa mdogo. Lakini Daudi alijua kwamba leo hapa hakuna vita pia yeye, kwa sababu ya Mungu aliye ndani yake. Kwa hivyo Daudi alipata nguvu ya kumsongelea Goliathi kwa sababu ya Mungu aliyekuwa ndani yake. Lile jiwe alilolitupa halikuwa na nguvu zake. Lile jiwe alilolitupa kwa Goliathi lilikuwa limebeba nguvu za Mungu. Ndiyo alipompiga Goliathi, Goliathi akaanguka. Hauna ushuhuda mbona? Mungu amekufanyia nini? Mungu amekufanyia nini? Mbona unadanganywa? Eti pesa, utoe pesa ndo mjue Mungu? Hakuna, hauwezi kutoa pesa ukamjua Mungu. Hauwezi. Mimi wacha nikwambie ukweli, sitakubembeleza. Hauwezi. Hauwezi kutoa pesa ukampendeza Mungu. Hauwezi kutoa pesa ukajenga uhusiano wako na Mungu. Hakuna. Abrahamu mwenyewe alibarikiwa na Mungu kwa sababu uhusiano wake na Mungu ulikuwa umetokana na neno. Wewe utawezaje wewe kumjua Mungu bila neno lake? Utawezaje kumpendeza Mungu bila neno lake? Hauna ushuhuda kwa sababu unamwabudu Mungu kimwili. Hauna ushuhuda. Ushuhuda wako uko wapi? Hauna ushuhuda. Hauna ushuhuda. Miaka inaenda. Miaka 30 tangu uanze kumwabudu Mungu. Hauna ushuhuda kwa sababu umedanganywa. Unapomtolea Mungu utamjua Mungu. Kitu gani? Hakuna kitu bwana. Hakuna ushuhuda, hauna ushuhuda. Tafuta Mungu. Tafuta kujua njia za kiroho za kumtumikia Mungu. Lazima utakuwa na ushuhuda wa kiroho. Nawe ushuhuda huo utakuja utumia.
Wakati utakapokuwa unapitia changamoto, hata leo hii ukitokelewa na watu, watu sasa watoke wakuulize Mungu amekufanyia nini, utaongea ushuhuda ambao ni wa kawaida. Utaongea ushuhuda wa kimwili. Mungu alifanyia hivi, kujengwa nyumba si ushuhuda, ushuhuda wa kimwili huo. Kuna ushuhuda wa kiroho ambao hata ukiongea huo haina haja mtu akufatefate. Haina haja mtu akufatefate. Kwa sababu huo ushuhuda tafsiri yake imebeba nguvu za ufalme wa mbingu. Mbona hauna ushuhuda? Unamwabudu Mungu kimwili, ndio maana hauna ushuhuda. Acha kumwabudu Mungu kimwili. Acha. Mimi naweza kukwambia kuwa mtendaji wa neno ili Mungu aridhishwe na matendo yako. Kuwa mtendaji wa neno ili Mungu aridhishwe na matendo yako. Utalala na Mungu, utatembea na Mungu, ataongea na wewe, utamwona. Hauna ushuhuda. Angalia, Goliathi alimdharau Daudi, alimdharau kiwango kikubwa, kwa sababu Goliathi imani yake ilishawishiwa. Goliathi alikuwa anaongozwa na hisia. Alipomwona Daudi akasema kwamba leo hapa hakuna vita, hapa tu ni kuramba na kwenda. Hapa leo ni kuramba na kwenda. Leo hapa hakuna vita. Lakini Mungu aliyekuwa anaishi ndani ya Daudi alidhihirisha kupitia Daudi. Mungu aliyekuwa anaishi ndani ya Daudi alionyesha mamlaka yake, alionyesha nguvu zake. Moyo wako ni hekalu la kiroho. Moyo wako ni hekalu la kiroho. Mbona umelichafua hekalu la kiroho? Mbona hautaki kuwa mtendaji? Mbona umekuwa msikiaji? Haukosi ibada. Kila Jumapili haukosi kanisani. Lakini sisi tunampenda Mungu. Unatafuta njia ya kulala na huyo mchungaji wako. Haukosi ibada, haukosi mkesha. Kila mkesha huko. Mbona unataka kuacha mume wako? Mbona unataka kuacha mume wako? Unaaga unaenda kanisani, alafu unaenda kwa mtu wako. Mbona unataka kuacha mume wako? Mbona unataka kuleta aibu kwa msalaba? Wewe mchungaji, mbona unapanga kulala na mshirika? Mbona unapanga kuzini wewe? Tafuta Mungu aliye ni roho. Tafuta Mungu. Mungu atakuheshimisha. Hauwezi jizuia ikiwa hauna Mungu. Hauwezi jizuia. Watakudharau. Watakudharau. Lakini ikiwa unajua Mungu anakaa ndani yako, usiwe na hofu na kile kinachoonekana. Wengi husema Harrison si rahisi kumuona kwa mtaa. Harrison si rahisi kumuona na kuna mtu. Yes. Ni vigumu kuniona natembea na mtu kwa njia. Ni vigumu kuniona natembea na mtu kwa njia. Kwa sababu gani? Wakati wote huwa niko kwa maombi. Napokuwa barabarani huwa ninasoma jinsi ulimwengu ulivyo. Huwa ninasoma jinsi mwanadamu anavyoishi. Ni vigumu sana kuniona natembea na mtu kwa barabara. Wengi wamejiuliza maswali, kwa nini tukimuona yuko peke yake? Aliyeitwa na Mungu, maisha yake ni magumu ulimwenguni.
Kwa sababu tabia ya mbingu inapingana na tabia ya ulimwengu. So ni vigumu sana ikiwa niko kwenye anga ya kiroho, ni vigumu sana kujumuika na watu. Wanapenda niwe niko peke yangu, wanapenda niwe natembea peke yangu, nikisoma ulimwengu jinsi ulivyo. Kwa hivyo, ikiwa Mungu anakaa ndani yako, usitegemee wingi wa watu, bali Mungu ambaye anaishi ndani yako, tegemee yeye. Mtegemee yeye. Mimi hata nikatembea usiku, huwezi kuniona. Huwezi kuniona. Niko na malaika wangu. Niko na msaidizi wangu. Huwezi kuniona. Miaka 20 hii na minne. Miaka 20 hii na minne. Tumefanya makubwa. Tumeshangaza wengi kwa sababu ya Roho wa Mungu anayekaa. Watakuheshimu watakapojua Mungu anakaa ndani yako. Ona jinsi Daudi alitulia tu kwa sababu alikuwa anajua huyu mtu amejitegemea mwenyewe. Daudi alikuwa anajua Goliathi ametegemea nguvu zake mwenyewe. Daudi akajua kwamba kazi yake imeisha leo. Umaarufu wake umeisha leo. Wale waliopigana nao ni wa ulimwengu. Siku ukipigana na mtu wa kiroho, hutaweza sahau vita vyake. Hutaweza sahau vita vyake. Jiandae. Jiandae. Jiandae kwa vita. God bless you. God bless you. Have a nice time.